Vedatus Masinde mlinzi wa kati, lakini leo akipewa majukumu kucheza kama mlinzi wa kulia. Mechi inahitajika matokeo kweli kweli chanya kwa Biashara. Haya, Abedi Katonda ameingia katika nafasi nzuri kabisa. Katonda Abedi amecheza, Boban ameingia vizuri kabisa, Salum Luba ameiondoa. Cheza mbali Maulid Dege, Danford Kaswa, Carlos Kirenge kuzoza, Amidi Njeru, Faisal sasa ameituma mbali, fika kwake Albert Lukindo dhidi ya Hassan Jete. Lukindo fanikiwa kucheza tena, Lukindo tandika leli ile, Hassan Jete pia amekwenda nje ya kurusha. Pana ni mpira wa kona,
Luboa! Luboa! Awarefu!
mpira kona kuelekea katika lango la kikosi cha Pan Africa, kona ya pili kwenye mchezo, na ni kona ya pili ikichongwa kwa upande kikosi cha Biashara. Abedi Katonda amejaza ndani sasa, maji yale. Luka Juma amecheza minda mlango Mohamed Bomoa.
Twende nenda!
Naondoka sasa na boli. Salum Milinge dhidi ya Mpapi Nasib. Milinge afanikiwa kwenda, amekataa vizuri. Vedatus Masinde. Faisal katika njia sasa, Boban Zelentus Bogere. Boban katika nafasi yuko nayo. Kaa vizuri bado yuko nayo tena Boban. Yena kipa. Chezo!
Luboa!
Boban Bogere Zelentus.
Luboa!
Bao la kuongoza kwa upande kikosi cha Biashara.
Luboa, unasita nini wewe usiogope kumtope?
Bao lake la 19 katika msimamo wa wafungaji bora NBC Championship League. Haya, dua likionyesha kwake shukrani kwa Mwenyezi Muumba kwa kipaji ambacho amempa. Bao la mapema wakipata kikosi cha Biashara, hadi inaendelea kuwa mbaya kwa Pan Africa. Huenda ndoto za kutaka kusalia katika michuano ya NBC Championship League kwa msimu wa mwaka 2024 2025 zikaa ngumu kwa Pan Africa. Boban Bogere Zelentus, mwamba huyu hapa.
Luboa!
Ilichezwa pasi na Abdara Faisal moja kwa moja.
Covering iko mbali.
Boban Bogere akichukua, akijaribu kutengeneza nafasi, akiseti mipango, akapiga shuti moja kwa moja likamshinda mlinda mlango Mohamed Bomoa. Bao safi kwa Biashara mapema kabisa.
Go, go, go.
Boban Bogere Zelentus kiandikia mwendelezo mzuri kabisa kwa upande kocha Biashara. Mchezo uliopita pia dhidi ya kikosi cha Green Warriors, ushindi wa mabao matatu kiweza kuwapa nafasi ya kuendelea kusalia katika nafasi ya tatu. Haya, mpira wa adhabu wa Salum Miringi akienda kuchonga kuelekea katika lango la kikosi cha Biashara. Miringi Salum amejaza ndani katika nafasi nzuri kabisa, kaa vizuri Robert Mapigano, kisu bado iko kwa Pasco Kibandula. Cheza mbali Vedatus Masinde.
Toa pasi. Dani, toa pasi bwana.
Salum Milinge. Bakari Kuanga amechungulia kutafuta nafasi. Kaa vizuri Mpapi Nasib. Poteza umiliki Kevin Francis Swanga. Cheza Mpapi Nasib. Abedi Katonda katika nafasi nzuri kabisa Othman. Abedi Katonda ameweka ndani sasa. Bogere mgonga mwambale. Hey. Haya, Pan Africa Maulid Dege. Misho upande kabisa ndani kumtafuta Danford Kaswa. Yuko na boli dhidi ya Protas Kirenge. Kaswa fanya madhambi Danford Kaswa dhidi ya Miri Njeru. Mpira wa adhabu kuelekea katika lango la kikosi Pan Africa, matangazo ya moja kwa moja kutoka dimba la Meja Jenerali Isamuhyo Mbweni mkoani Dar es Salaam. Kikosi cha Pan Africa kiwa nyumbani dhidi ya kikosi cha Biashara. Mpaka sasa Biashara kinaongoza kwa bao 1-0, bao ambalo limefungwa na Boban Bogere Zerentus. Matangazo haya pia unaweza kutazama kupitia application ya StarTimes On. Download application hiyo kwa simu yako ya kiganjani, kama unatumia simu zenye mfumo wa iOS and BlackBerry na iPhone, unaweza kuishusha kwenye App Store, lakini pia kama unatumia simu zenye mfumo wa Android, nenda pia
Lubovya!
kwenye Play Store utaipata.
Haujachafuka wewe, mwangalie mkate.
Hassan Njete kiutoa mpira nje,
Chafuka hiyo jezi wewe.
kienda kutengeneza kona ya nne kwenye mchezo, kona zote nne zikipigwa kwa Biashara.
Chafuka! Usicheze ustaa hapo bwana.
Kocha Ramadhan Tano huyu akiwa anawaka kweli kweli kwenye simu yake kuelekezea kwa pande kikosi chake cha Pan Africa ambao wako nyuma.
Head the ball!
Cheza Pascal John Kibandula yuko chini, bodi ikiendelea kuzoza Isaya. Papi Nasib kwake Boban Zelentus amecheza tena 1-2 na Papi Nasib. Haya, katika nafasi ameingia Osman Jomba, cheza nje akiwa analalamika kama amefanyia madhambi na Othman Bakari Jomba, beki wa zamani kikosi cha Young Africans kuanzia timu za vijana, akipata nafasi ya kupanda kwenye timu za kubwa, Yusufu Muiru, Ayubu Pilo, lakini alipata nafasi ya kucheza katika ligi kuu na maisha yake yakabadilika hapo, akipita katika klabu mbalimbali, lakini kwa sasa ni nahodha kikosi cha Pan Africa. Maulid Dege kataa vizuri, Fred Sululu,
Maulidi akabia katikati Maulidi.
Abedi Katonda
Salumu kwa mbali Salumu.
Batolewa nje, ni mpira kurusha kuelekea katika lango la kikosi cha Biashara na Fred Sululu, Pascal John Njete, Njelo Amil kata Hassan Njete. Njete wote wawili sasa wameingia. Yuko Hassan Njete mlinzi wa kushoto ambaye ni mdogo wa Lasin Njete, shambuliaji pia. Ingia kwa nguvu Danfon Kaswa dhidi ya Isaya Kuzoza. Haya, chofanya wachezaji wa Pan Africa ni utovu wa nidhamu, ikiwa na zozana pale na mwamuzi anaitwa Danford Kaswa. Kadi ya manjano ikionyeshwa kwa Danford Kaswa na mwamuzi Julius William kutokea Manyara. Kadi ya manjano ya tatu kwa upande wa kikosi cha Pan Africa alionyeshwa Hassan Salum Faki, lakini pia Maulid Dege. Sasa ni mshambuliaji wao pia Danford Kaswa, huyu hapo akionyeshwa kadi ya manjano. Mpira huo wa adhabu kuelekea katika lango la kikosi cha Pan Africa. Katika nafasi yuko Amiri Njeru kwa pande kikosi cha Biashara. Kiungo wakati Amiri Njeru. Ianza Amiri Njeru moja kwa moja amekwenda nje. Lakini pia ameingia Ramadhani kipa Ramoto. Ameingia pia na Marulu Thomas, nitakujuza haya.
Salum Milinge katika nafasi nzuri, cheza. Danford Kaswa amepenyeza katika nafasi nzuri sasa. Njete! Rashid Njete anayesazishia bao kikosi cha Pan Africa. Mambo yamebadilika sasa katika dimba la Meja Jenerali Isamuhyo. Rashid Njete anajisikitikia yeye mwenyewe David Mapigano Kisu kwa kile ambacho kilichotokea. Mabadiliko ambayo yalifanyika ya kumwingiza Njete kuchukua nafasi ya Kevin Swanga amezaa matunda. Bao safi kwake. Alipokea Danford Kaswa akaiweka vizuri katika njia. Rashid Njete akaitofautisha vizuri kabisa na mlinda mlango Robert Mapigano Kisu na kuzama nyavuni. Bao safi la kusazisha kwa Pan Africa likifungwa na Rashid Njete, kaka wa damu wa fullback ya kushoto Hassan Njete. Mapambano akiwa yanaendelea. Haya sasa kumekucha. Mpira wa adhabu kuelekea, yuko chini mchezaji mmoja upande kikosi cha Pan Africa. Mpira wa adhabu kuelekea katika lango la kikosi cha Pan Africa. Yuko chini pia mchezaji mmoja pande kikosi cha Biashara. Benchi la Biashara limekuwa zito. Namuona pale Petro Mzigu, mmoja kati ya watangazaji mahiri kabisa michezo, lakini pia mchambuzi Juma Ayo akiwa karibu kabisa na rais wa kikosi cha Young Africans ama timu ya Yanga, Engineer Hersi, akiwa pia na mkuu wa kitengo cha mawasiliano na habari Ali Kamwe, wakiwa wanazungumza maneno mawili matatu keka mambo safi. Kumbuka Juma Ayo ni mtoto wa Musoma kabisa, kwa hiyo Biashara ni klabu yake kabisa. Pale kuna utani ukiwa unaendelea. Afisa habari Ali Kamwe, lakini pia na Engineer Hersi Saidi, rais wa klabu ya Young Africans, ambao manusura wacheze nusu finali ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika, lakini mambo yakawa mazuri. Amecheza Laim Kibingu katika nafasi nzuri, gonga kichwa, ameondoa mbali kabisa.
Kesho mwanangu unaniambia tu au sio?
Amechongwa ndani katika nafasi nzuri kavizu Mohamed Bomoa. Milinge weka pasi elekezi Salum Milinge, ka vizuri Fred Sulu, lakini bado ameingiliwa na Njete. Hassan Salum Faki kumtafuta Rashid Njete, mfungaji wa bao la kusazisha. Njete amejaza ndani katika nafasi. Oh! Danford Kaswa. We Kaswa we. Bao la kujitwika moja kwa moja na tinga vumbi na kumshinda Robert Mapigano Kisu. Ushujaa mkubwa ukifanyika na Rashid Njete. Mambo yanabadilika. Watoto wa Dar es Salaam wanasema tufungu nyumbani. Dimba la Meja Jenerali Isamuhyo linaanza kutumika vyema na wenyeji kikosi cha Pan Africa. Wewe misuli ya imani ikiwa imemsimama kichwani kwake Danford Kaswa. Hii inaitwa amini macho yao.
Oya, changamsha, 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 changamsha.
Alikiwa Rashid Njete vizuri kabisa na Salum Hassan Faki akaweka cross nzito ndani. Danford Kaswa kisu cha kujitusha moja kwa moja kina mshindi wa Robert Mapigano Kisu. Na anaandikia bao la pili kipande cha kikosi cha Pan Africa. Hali inaanza kuwa mbaya kwa wanajeshi mpakani. Pan Africa bao mbili. Nafasi imechezwa katika nafasi imechezwa tena imekwenda nje.
Fredi Sululu.
Usitoke, usitoke.
Kama Pan Africa watafanikiwa kuweza kuondoka na alama tatu katika mchezo huu, maana yake wataweza kufikisha alama 19 ambazo yuko nazo Copco. Hivyo mabao ya kufungwa na ya kushinda ndio wanaweza yakatofautisha. Mpira wa adhabu kuelekea katika lango la kikosi cha Pan Africa. Kocha mkuu Ramazan Tano akiwa analalamika kweli kweli, Mkongo amebriji brichi yake ya rangi nyekundu, kivaa na suti nyekundu. Hizo ni suti ambazo ni ngumu sana kuzivaa, mara nyingi sana zakaziona kwa waganga wetu wa kienyeji. Lakini kocha Ramazan Tano ameitinga ile suti ya kutisha. Mpira wa adhabu, mpira wa adhabu kuelekea katika lango la kikosi cha Pan Africa. Mohamed Bomoa, Abedi Katonda akaenda kuchonga mpira kuelekea katika lango la kikosi cha Pan Africa. Katonda amekaa vizuri Mohamed Bomoa. Laim Kibingu melinda vizuri Maulid Dege, gonga kichwa Othman Matumbo. Haya, amechezwa mbali Salum Milinge, cheza Hassan Salum Faki kwa Kinjete Rashid, chonga tena cross ndani katika nafasi nzuri, Kaso amecheza kwa vizuri minda mlango mapigano kisu. Haya sasa katika nafasi nzuri Karim fanywa madhambi, ni penalty. Amefanyiwa madhambi Rahim Kibingu na mwamuzi wakati William Julius amesema ni penalty. Wachezaji wote wa pande kikosi hapa ni Afrika ameenda kumzoza mwamuzi, lakini Njete Rashid Mkongwe. Hey. Mambo yanakuwa tofauti. Pan Africa akiwa analalamika kweli kweli, lakini tayari mwamuzi wakati Julius William ameshasema mpira utengwe hapa. Nahodha kikosi Othman Bakari Jomba tayari mpira ameshaushikilia. Albert Lukindo, utovu wa nidhamu unaokionyeshwa kwa pande kikosi ya Pan Africa, alifanyia madhambi Rahim Kibingu. Pascal John Kibandula yuko chini, wanajitoa kwenye mchezo wenyewe kwa pande kikosi ya Pan Africa, na hii ni hali mbaya kwa upande wao.
Machozi. Zena mwanga tu mwanga.
Waweze kushuhudia kama inaweza ikatumika vyema kwa upande wa kikosi, kama inaweza kutumiwa vyema kwa upande wa kikosi cha biashara, ama mambo yatakuwaje? Ngoja tuweze kutazama. Kile mwamuzi ameshasema hapa Uwekwe hapa na uchezo kuelekea katika lango la kikosi cha Pan Africa, ingawa mpaka sasa bado wachezaji wa kikosi cha Pan Africa
Eti
Hawaruhusu. Hawaruhusu mwenyewe.
wanashindwa kukubaliana kwa kile ambacho kimeweza kutokea,
hairuhusiwi.
Kwenda kutuliza ghasia.
Mama, watoe wale security wa nini? Wanafuata nini ndani?
lakini tayari
Hamna mpira wa hivyo bwana.
Wewe
Hairuhusiwi kuingia ndani ya uwanja.
Steward ameingia uwanjani kuweza kumpa msaada mwamuzi
Hairuhusiwi kuingia ndani ya uwanja.
mimi sikubishila, nataka nikwambie tu.
kwa kile ambacho kinachofanywa na wachezaji kikosi,
Yaani pale hamna vurugu za refa kupigwa. Pale vurugu za kwetu sisi waamuzi tunataka tuingie. Sio wale mzozo.
ili tuweze kuona itakuwaje.
Bishara wale watu wa da.
Je, wataweza kusawazisha
Unaona watu wengine wapo wanapigwa kabisa, masecurity wanaingia kusaidia.
ama itakuwaje? Yuko pale Albert Lukindo kucheza mpira huo wa penalty. Albert Lukindo yuko kucheza haya, ye dhidi ya Mohamed Bomoa. Lukindo amechezwa, imechezwa na Mohamed Bomoa, anakuwa shujaa. Ni kona, unaweza kusema nini? Ni kona. Mohamed Bomoa anakuwa shujaa.
Yakobo.
Hey.
Bahati mbaya.
Mohamed Bomoa. Hey. Mambo yanaendelea kuwa magumu. Albert Lukindo, kilichotokea kwake wote tumekishuhudia. Albert Lukindo amekosa mkwaju wa penalty akiucheza vizuri mlinda mlango Mohamed Bomoa.
Teacher, we manager. Manager. Watuliza wachezaji wakae basi. Watuliza wakae. Tutulie, tutulie. Tutulie. Kaeni chini, kaeni chini wanangu. Msisimame, msisimame. Kaeni chini, kaeni.
Na kwa ni kona kuelekea katika lango akienda kumganga.
Watulize, tulizeni timu, nyinyi ndio viongozi.
Amechonga kona ndani katika nafasi, Luka juu amecheza Salum Lubawa. Ameondoka Salum Milinge. Toka nje. Namuona ameingia pia jezi nambari 9 mgongoni wa Ghana. Pia wa Ghana kwa upande wa kikosi cha Biashara.
Dogi nenda katikati.
Cheza Mauri Dege.
Wape wape.
Hassan Salum Faki. Njete.
Rudi rudi Salumu.
Mpira wa adhabu kuelekea katika lango la kikosi cha Pan Africa. Salum Milinge. Cheza Maulid Dege. Njete. Cheza Abedi Katonda. Kipa la moto bado yuko na bodi katika nafasi Albert Lukindo. Weka pasi nzuri moja kwa moja upande, lakini fika vizuri Pascal John Kibandula. Malu Thomas kwenda Laim Kibingu. Luke kichwa Othman Jomba. Kalim cheza Laim Kibingu. Malu Thomas.
Hao ligi kuu hawaendi. Wekeni dakika 10 sio 6.
Dakika 6 Zikionyeshwa na fourth official Omar Bofu kukamilisha dakika 90 za mchezo. Sio dakika za kushangaa kutokana na muda kupotea baada ya kupatikana kwa mkwaju wa penalty. Albert Lukindo, Ramazani kipa la moto, Abedi Katonda leo katika njia imekataliwa ile. Lehani Kibingu, Kalimu Mfaume weka shuta chini kwa chini, bado yuko nao Malu Thomas, Laim Kibingu kataliwa tena, ameingia tena ndani. Laim Kibingu bado ameshuti moja kwa moja, mgatangu mwambele. Abedi Katonda, Isaya Kuzoza weka ndani pasi katika nafasi nzuri, Malu Thomas, Katonda, Kalimu Mfaume amekataliwa vizuri na Salum Milinge, cheza mbali. Yuko na Albert Lukindo kwa biashara sasa dhidi ya Maulid Dege. Kalimu Mfaume mwaga maji ndani katika nafasi nzuri, cheza vizuri Salum Lubawa, Hassan Faki, Maulid Dege kwenda nje, inaanza haraka haraka sasa. Karimu Mfaume, Albert Lukindo amefanikiwa kwenda sasa. Albert Lukindo yuko na bodi, imewekwa ndani katika nafasi nzuri, kwenda nje, goal kick. Othman Jomba nahodha kikosi ameweza kwenda kumtazama rafiki wake kabisa fullback ya kulia Maulid Dege, wachezaji wa Kongo katika kikosi cha Pan Africa. Mechi imekuwa ni ngumu kwa upande wa kikosi cha Biashara, lakini mwamuzi wa mchezo amesimama vyema kabisa katika kusimamia sheria 17 za soka. Tolewa nje Maulid Dege kwenda kupata matibabu zikiwa zinasalia dakika chache kukamilisha zile dakika 90 za nyongeza 6 za mtanangi mkali. Pan Africa leo wamelala, sio wameamkia wapi, wako vizuri kweli kweli, tofauti na michezo ya nyuma. Watoto wa Dar es Salaam Pan Africa. Mohamed Bomo akienda kucheza mpira huo. Malulu Thomas kwa Biashara. Isaya Kuzoza amejaza maji kwa mguu wake kushoto ndani, ka vizuri Pan Africa. Kuzoza Meko na Masinde juu kule, ka vizuri mlinda mlango Mohamed Bomoa. Mpaka sasa yeye ndio shujaa mchezo kwa kucheza mkwaju wa penalty wa Albert Lukindo. Laim Kibingu wa Ghana. Isaya Kuzoza ameinua macho yake ndani kumtafuta gonge kichwa ile, bado ameondoa mbali kabisa Othman Jomba. Mpira kurusha kijiandaa kwenda kurusha ni Vedatus Masinde. Arusha sasa kama kona. Ianza moja. Tena jaza ndani Masinde katika nafasi nzuri. Luka kichwa Maluto Masinde. Ondoa mbali Othman Jomba. Karimu Mfaume.
Haya, nafasi Albert Lukindo. Kataa vizuri kabisa. Faki Salum Hassan yuko chini, Mohamed Bomoa yuko chini, Mohamed Bomoa, na tayari mwamuzi wakati Julius William kutokea Manyara ameenda kumtazama. Hii ndio michuano ya NBC Championship League. Kwa kauli aliyoongea rais wa shirikisho la soka nchini Tanzania Wallace Karia kwamba huko Afrika wanatambua sana kwamba ligi kuu Tanzania bara ni ngumu, lakini sasa wanaenda kuitazama ligi nyingine ngumu kutokea Tanzania kupitia TV3, na hii hapo unaitazama nafasi ya 15 kwa upande kikosi cha Pan Africa. Leo ameshikilia dede Biashara mwenye harakati za kupanda. Pan Africa akitafuta nafasi ya playoff tu ya kusalia katika michuano ya NBC Championship League, akifanya comeback kubwa. Walianza kuongozwa, wakasawazisha na wakaongeza. Haya, Karimu Mfaume amefika mwisho kwa Maulid Dege. Danford Kaswa dhidi ya Isaya Kuzoza. Fanya madhambi Danford Kaswa, mfungaji bao la kuongoza mpaka sasa kwa pande kosi ya Pan Africa. Pia kimemalizika kati ya kikosi cha Mbeya Kwanza mabao matatu, Green Warriors mabao mawili. Dakika 90 za mchezo ikikamilika pale na Ngwanda sijaona. Lakini hapa ndani ya dimba la Meja Jenerali Isamuhyo bado kazi inaendelea kama avyosemavyo Dr. Rais Samia Suluhu, kazi iendelee, na hapa kazi inaendelea. Unatoa mpira nje Danford Kaswa. Cheza mbali Vedatus Masinde amerudisha kama ilivyo Salum Lubawa. Haya, ameingia kwa kichwa. Cheza mbali Masinde. Dakika 90 za mchezo zinakuwa za kishujaa kwa upande kocha Pan Africa. Muda mrefu umepita, watoto wa Dar es Salaam, watoto wa jiji, Pan Africa anapata ushindi wake na kuweza kufikisha alama 19 ambazo Cosmo hapana Copco FC pia wakiwa nazo. Hivyo harakati za kujinasua kutafuta nafasi ya kucheza playoff huenda katika mchezo wa mwisho zikakamilika kwa upande kocha cha Pan Africa. Mabao mawili kwa Pan Africa, bao moja kwa upande kocha Biashara. Alianza vizuri Boban Therentus Bogere, Rashid Njete akaenda kusawazisha, lakini Rashid Njete pia akapika bao la pia ambalo likifungwa na Danford Kaswa na kuweza kuwapa alama tatu upande kocha Pan Africa, ambao pia Mohamed Bomoa akienda kucheza mkwaju wa penalty ambao ulichengwa vizuri kabisa na Albert Lukindo. Ni muda wa kwenda kupata tathmini ya dakika 90 za mchezo.
Achana na mpira.